Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Niko Gospel TV. Barikiwa sana kwa kuendelea kuifuatilia na kuendelea kusapoti hapa na pale. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa jinsi ambavyo unaendelea kubarikiwa na kituo chetu hiki. Tumekuwa na maombi mwezi huu wa 11, maombi ya kufuta alama 11 juu ya maisha ya mwanadamu. Kuna vitu ambavyo mwanadamu anaweza kuwa amefanyiwa mwanzo wa mwaka hata umefika huu mwezi wa 11 bado haujaona chochote. Mungu akawa ametuelekeza juu ya kufanya jambo fulani, na Mungu ni mwaminifu sana. Tumemwona akifungua watu, tumeona akiponya watu, lakini wakipewa watu neema ya ajabu ndani ya muda mfupi baada ya maombi haya. Na tulikuwa na wiki 3 mfululizo za kuendelea kumtafuta Mungu, lakini na kuomba na maombezi makali kabisa. Na hii ni wiki yetu ya mwisho sasa. Siku ya Ijumaa tutakuwa na mkesha. Katika hili wiki tumekuwa na semina kubwa ambaye tumekuwa na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Mabula. Imekuwa baraka sana na tumemwona Mungu akifanya makubwa sana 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 kupitia mkono wake kabisa kabisa. Na leo niko naye sasa live na nahitaji tuzungumze naye mambo machache, tushirikishe baraka, na baada ya hapo tukwambie nini kinaenda kufanyika sasa hiyo Ijumaa na Jumapili. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Barikiwa sana, maana umekuwa baraka sana katika kituo chetu cha Saa ya Maombi na Maombezi.
Amina.
Karibu waambie Watanzania kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika hili wiki, lakini pia na siku zinazokuja mpaka siku ya Jumapili. Unalionaje wiki hili na jinsi gani mambo yanavyoendelea sasa katika siku hizi zilizobaki?
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mungu ambaye amenipa neema na kibali hiki cha kuweza kufika katika kanisa la Saa ya Maombi na Maombezi.
Amen. Naam.
Na Mungu amekuwa mwaminifu katika nyakati zote hizi na ameweza kudhihirika hata katika maombi na hata semina hii ambayo tunaendelea nayo mahali hapa. Ni semina maalum kabisa mahususi kwa ajili ya kuvikwa kibali cha Mungu.
Ndio. Kibali cha Mungu.
Tunajifunza somo linalosema jinsi ya kuvikwa kibali cha Mungu.
Jinsi ya kuvikwa kibali cha Mungu.
Naam, na katika somo hilo baada ya kuangalia namna gani unaweza ukavikwa kibali cha Mungu, lakini pia tunaangalia umuhimu wa kibali cha Mungu.
Umuhimu
Yaani unapokuwa na kibali cha Mungu kina matokeo gani kwako, kina faida gani kwako, kina umuhimu gani kwako. Kwa kuna mambo mbalimbali ambayo tunajifunza katika semina hiyo kuonyesha umuhimu wa kibali chenyewe.
Amen.
Na kimsingi tu kibali cha Mungu kinahitajika katika maisha yetu. Kibali cha Mungu kinaleta kupendwa.
Amen.
Kibali cha Mungu kinaleta kuhitajika.
Amen.
Kibali cha Mungu kinaleta upendeleo.
Amen.
Kibali cha Mungu kinaleta kutafutwa. Na kibali cha Mungu kinaleta kukumbukwa.
Kutafutwa. Yes.
Hayo ni machache tu ambayo ni yanatokana na kibali cha Mungu kikiwa pamoja na wewe.
Tanzania ambaye hukuweza kushiriki, nasema tu kwamba kuna mengi ambayo umeyakosa, lakini bado iko nafasi. Hebu tuambie mchungaji, bado tuna kesho, kesho kutwa na Jumapili.
Ndiyo.
Kwa hiyo mambo bado yataendelea.
Mambo bado yataendelea na kuna mkesha hapo siku ya Ijumaa kesho.
Siku ya Ijumaa.
Kesha ule pia tutaendelea mahali pale kwa ajili ya kuazimisha Bwana katika mkesha ule.
Ndio.
Itakuwa ni mkesha mkubwa kabisa wa kukumbukwa na Bwana.
Mkesha wa kukumbukwa na Bwana,
Ni mkesha mkubwa wa kukumbukwa na Bwana, lakini pia ni mkesha wa kukutana na Mungu.
wa kukutana na Mungu.
Unajua katika maisha haya kuna mtu unaweza ukakutana naye na asikuongezee kitu chochote.
Sawa.
Kuna mtu unaweza ukakutana naye ukakuta amekujeruhi, amekuumiza kwa maneno. Lakini ukikutana na huyu mfalme wa wafalme, kuna jambo lazima libadilike. Historia lazima ibadilike. Kuna kitu cha nyongeza lazima utakipata. Kwa ni mkesha wa kukumbukwa na Bwana, ni mkesha wa kukutana na mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu mwenyewe. Tunakwenda kumdhihirisha.
Kwa hiyo ndani ya huu mkesha kibali kinarudi.
Kibali kinarudi.
Ndani ya huu mkesha vifungo vinafunguliwa.
Vinaondolewa.
Ndani ya huu mkesha ishara zitaonekana.
Ishara, miujiza na maajabu.
Yes.
Vyote vinakwenda kutendeka. Kwa hiyo kibali kinaleta kukumbukwa.
Kibali kinaleta
Mungu akikukumbuka, uzima unaonekana. Mungu akikukumbuka, matendo makuu yanaonekana kwako.
Yes.
Mungu akikukumbuka kama ulikuwa una ajira, ajira inarejea.
Na
Mungu akikukumbuka kama ulikuwa umepoteza tumaini, tumaini linarejea tena.
Inarejea tena.
Mungu akikukumbuka, katika Biblia tunasoma habari za mtu mmoja ambaye Mungu aliweza kumkumbuka, Hana.
Mungu alipomkumbuka Hana akampatia mtoto aitwaye Samueli.
Na alipomkumbuka Hana akampatia mtoto.
Akapata mtoto aitwaye Samueli. Samueli wa kwanza hiyo ule mstari sura ya kwanza mstari wa 19.
Wewe umesahaulika katika jambo gani? Inawezekana kabisa kuna mengi kabisa ambayo umesahaulika. Hana alisahaulika katika uzao. Alisahaulika katika uzao. Nuhu akasahaulika kwenye safina. Wewe umesahaulika wapi? Inawezekana umesahaulika katika uchumi, inawezekana umesahaulika katika ndoa, inawezekana umesahaulika katika biashara zako, na kazi yako na maisha mengine, inawezekana hata kiafya. Lakini anasema Mungu akikukumbuka, kuna jambo lazima lifanyike.
Lazima kuna jambo linatendeka mahali hapo. Mungu akikukumbuka, historia inabadilika.
Historia inabadilika.
Mungu akikukumbuka, vifungo vinaachia.
Na
Mungu akikukumbuka, unainuliwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
wa
Kwa Mungu akikukumbuka, lazima kuna jambo la kipekee ambalo linatendeka katika maisha ya huyo mtu.
nyingine. Unawaambiaje juu ya huu mkesha na ibada yetu ya Jumapili?
Si wa kukosa, si wa kukosa. Ni heri ukakosa kula, ni heri ukakosa kulala, lakini usikose mkesha huo ambao umeandaliwa wa tarehe 1.
Heli wa tarehe 1 ambao unaenda kubadilisha historia ya maisha, tarehe 1 ya mwezi wa 12.
Yeah. Ndio, kwa sababu ni mkesha ambao watu mbalimbali wamealikwa, kwaya mbalimbali zitakuwepo. Sisi watumishi wa Mungu tutakuwepo pale kwa ajili ya kutoa neno la kinabii lenye kudhihirisha nguvu za Mungu, pamoja na maombezi yatafanyika kwa wenye mahitaji mbalimbali.
Na uponyaji wa papo kwa hapo.
Ni Mungu anakwenda kudhihirisha nguvu zake.
Sawa. Na nikusihi tu kwamba baada ya huo mkesha, Jumamosi tunaendelea
Jumamosi tunaendelea, Jumapili tunahitimisha.
saa 10. Jumapili tunahitimisha, na tutakuwa tukihitimisha pale na sadaka za shukrani kwa Mungu wetu.
Yeah. Ndio.
Itakuwa Jumapili ya tarehe 3. Kwa hiyo tunahitimisha kwa sadaka za shukrani, kwa sababu naamini kuna jambo. Ngoja nikupe shuhuda mdogo. Tukiwa tunaendelea na maombi haya ndani ya huu mwezi huu, kuna mtu ambaye haja ya moyo wake ilikuwa ni kumiliki eneo ndani ya mji wa Kigamboni, New City. Umeelewa? Haja ya moyo wake tangu mwaka unaanza, hakuelewa amekwama wapi, ameshindi, yani nini kinafanya kimkwamisha. Alivyoshiriki maombi haya, sasa hivi amemiliki kiwanja chake. Unaona kwamba kuna vifungo ambavyo vinaweza kufungwa, fedha ukawa unaiona lakini hufanyika. Lazima wakati wa ukumbukwa na Bwana ukifika, kuna mengi yanatokea.
Kuna mengi yanatokea.
Kuna mengi yanatokea.
Amina, amina.
Hii sio ya kukosa. Kwa hiyo njoo tumshukuru Mungu wetu siku ya Jumapili, lakini pia haishi kushukuru, bali kuna mengine. Tumesema mambo 11 kufuta mabaya. Kwa hiyo inawezekana kuna mengine ambayo hata huyajui, lakini Mungu anajua. Kwa hiyo tunahitaji tuseme na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Watumishi wa Mungu watakuwepo, Pastor Mabula atakuwepo, na jopo zima la watumishi wa Mungu kutoka saa maombi na maombezi watakuwepo. Kwa hiyo ni kusii sasa, popote pale ulipo, naomba fika bila kukosa. Pia niseme kwamba inawezekana upo mikoani, bado tunaweza kukuhudumia kwa njia ya mawasiliano. Kwa hiyo namba ya simu hiyo utachukua, alafu kisha baada ya hapo utapiga muda wowote, saa yoyote, utahudumiwa bila upendeleo. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Neno moja, mtumishi wa Mungu.
Niseme tu kwamba Mungu awabariki na msipange kukosa katika mkesha. Halikadhalika Jumapili na kukaribisha katika ibada ile ya asubuhi, itakuwepo kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kwa yale yote ambayo ameyatenda katika wiki nzima. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana Pastor.
Asante.
Barikiwe sana.
Amen.
Tunafurahi sana. Na nikusii tu ndugu mtazamaji, wai saa 3 kamili ibada inaanza na ikamalizika saa 7. Kwa hiyo naomba usikawie, kwa sababu watumishi wa Mungu wamejipanga. Muda wetu tunakimbizana nao na tunahakikisha ndani ya hayo masaa machache ukutane na Mungu. Barikiwa sana, nikutakie wakati mwema, maandalizi mema ya ule mkesha wa siku ya Ijumaa, lakini pia maandalizi mazuri kwa ajili ya siku ya Jumapili kwa ajili ya shukrani kwa Mungu wetu. Barikiwa sana, Mungu wa Mungu akubariki. Mchungaji Segera, Myahudi Mweusi. Shalom, shalom.